Hii ni meza ya magazeti. Uchambuzi magazetini ndani ya Manara TV.
Naam, mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa Septemba 1, mwezi mpya kabisa huu. Hii ni meza magazeti. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, na ndugu zangu hapa tumemka salama kabisa, Ali Upuju Miamo, Ali Upuju, lakini pale Abdullah Mshindo Mkenge mkunga huyo, lakini pia tunaye binti Kigoli Betha Mswaga katika upande wa michezo.
No. No, no, no.
Nami ni kukaribisha na nianze, nina gazeti la Nipashe na Mwananchi, lakini pia nina Habari Leo, gwiji la habari alikosekani hilo kila siku. Kwa kuanza, naanza na Mwanga wa Jamii, kwa maana Nipashe anasema jukwaa la katiba, mchakato wa katiba mpya usisubirishwe. Lakini habari nyingine anasema Rais Samia, tuwalinde watoto wetu, taifa linakosa uendelevu. Na habari nyingine anasema kesi mauaji dada bilionea Msuya, mke wa bilionea Msuya alikuwa na ugomvi na ugomvi wa mali na wifi yake. Bana, hii sakata la yule mwanadada yule wa bilionea Msuya bado linaendelea kuchimbuliwa, na wanasema kwamba kumbe alikuwa na ugomvi na wifi, mambo ya kimali, yani mali zile.
Kwangu mimi naichukulia kama Isidingo the Need. Kama nakumbuka zamani tunatazama nadhani ni ITV.
Tamthilia ya ITV hiyo, tamthilia ilikuwa
ITV.
Ilikuwa ni saa moja mpaka saa 1:30 kabla taarifa habari.
haimaliziki kabla taifa habari pale.
Leo anakuja na hiki, kesho anakuja na kile. Unajua bwana David, asikwambie mtu, miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu kabisa ni kesi za mauaji.
Ndio.
Yaani ushahidi wake ama upelelezi wake sio kitu ambacho mnaweza mkifanya siku mbili siku tatu mkaenda mkaja na majibu. Yaani mwe mtamtumikia baadhi hata kaoza kabisa mabusu.
Yani kweli.
Labda mtu anaweza hata miaka 5 hata 10, upelelezi unaendelea unaendelea, ili baadaye wakija na majibu, bwana David Felician, siku fulani, mwaka fulani, tarehe fulani, sehemu fulani, muda fulani, ulifanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, na mashahidi wanakuwepo pale. Utakuwa labda shahidi namba 1, namba 2, namba 3. Nao bwana wewe, bwana kweli ilikuwa siku fulani siku fulani. Kwa hiyo unakuta baki kutoka pale, yani mpaka miaka 10 mtu labda umesota mabusu. Lakini mimi nasema labda ni kwa sijui, lakini labda ni kwa nchi zetu. Lakini kwa wenzetu, yani issue kama mauaji kama imechelewa sana, labda imechelewa sana inafika mwaka na mwaka unaweza kwa mwingi, lakini wanafuatilia hatua kwa hatua hatua, mwisho wa siku wanakupa majibu. Kwa sababu angalia David, mtu anaweza kama mahabusu labda miaka 10, yuko mahabusu miaka 10, lakini inakuja inathibitika hajafanya hicho kitu, ina maana lazima atoke mahabusu, anarudi wapi?
Yeah.
Mtaani. Akisharudi mtaani, unafikiri kitu gani ambacho kipo?
Na
Kapotezewa muda wake miaka mingapi hapa
wanalipaga fidia pia.
kwetu?
Nasikiaga au issue ya kulipa fidia na wanakuwa
Eti upuji utaratibu wa kulipa fidia upo kweli hapo?
kama unakuwa ikithibitika kwamba hauna kesi, kuna fidia fulani unapewa.
Kwa utaratibu wetu sisi hapa no, inatokana na kesi jinsi the way jinsi ilivyo, na ndio maana hata kipindi kile tulijaribu kuzungumza kwamba je, unajiweza? Unaelewa eh? Kwa sababu unajua mwisho wa siku katika kudai fidia inatokana na kesi ambayo unashtakiwa na nani?
Ndio.
Kuna kushtakiwa na jamhuri na kuna kushtakiwa na mtu baina ya mtu.
Sawa.
David, wewe unanishtaki mimi, jamhuri ipo katikati kama mahakama. Unaelewa? Alafu kuna kesi ambayo jamhuri, wewe unapambana na jamhuri sasa.
Yenyewe.
Ile ya kupambana na jamhuri ndugu yangu.
Kama ukifanikiwa kuishinda.
Kuna ambao wanakuja, mtu anaisuu jamhuri, bwana mmenipotezea muda wangu, hitaji ilipwe. Unaelewa? Hitaji nilipwe, mmenipotezea muda wangu hivi na hivi, lakini kwa watu wanaojiweza. Lakini ndugu yangu na mimi Abdullah Mkeyenge akikaa hivi akishaliona jua,
Kwanza ukilishwa mtaa tu unaona la, tena uanze kusumbua tena eti nilipeni.
umeelewa? Unasema alhamdulillah. Kwa hiyo ni kesi ambayo bado inatafuta, kwa sababu inawezekana, kwa sababu ni bilionea, ndio maana unaambiwa bilionea.
Bilionea Msuya.
Kwa hiyo sasa kuna watu bado wanataka kuweza kujua chanzo
Na kwa kuongezea kesi yenyewe inatambulishwa hivyo kama kesi ya bilionea Msuya.
ya bilionea
Msuya, kesi.
Pia.
Msuya, sio umeelewa? Kitu kama hicho.
Sawa, ni gazeti ya Nipashe hilo. Ukipata nafasi basi kamata nakala yako kwa ajili ya kusoma kwa undani zaidi, ujue nini ambacho kinaendelea. Basi nikamate gazeti lingine, gazeti la Mwananchi anasema Samia ataja manufaa tamasha la Kizimkazi, na habari picha akionekana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakiwa wananena, wanateta jambo hapo. Na habari nyingine anasema Kikwete akerwa wanafunzi kufeli science, ashauri mikakati.
Habari zaidi ukurasa science, lakini hapa nasema ni science.
Science na hisabati.
Hapa ni science tu pekee yake imeandika.
Science. Ya nimeona huku ni science, lakini kwenye gazeti nimeona hisabati.
Lakini huku ni sabati ipo
Hisabati bwana.
Amekerwa science.
Hisabati miongoni mwa masomo ambayo yana changamoto ni hesabu. Tuulizane hata hapa kwa hapa. Wewe ulipata ngapi form 4 hesabu? Au wenye mathematics? Kaka anzia kwa ukujwa. Ng'onge arudi kijiji. Aseme alizopata, ulipata ngapi?
Unajua mimi nilikuwa nyie kama mnavyoniona.
Hakuna cha unajua.
Yanatengenezwa maneno hapo.
Yaani tengenezwa maneno.
Kama mnavyoniona.
Tuambie tu ngapi?
Mimi nilikuwa arts bwana.
Ilikuwa arts. Na mimi najua kichokimbiza huku nini huku, kwa sababu kule ujue hisabati ujue ni PCM.
Nilikuwa arts.
Ah, wewe vipi?
Kwa hiyo mimi
Hisabati ni PCM. Physics, mathematics na nini? PCM na chemistry.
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 Lakini nikwambie kitu kimoja. Hivi unajua mpaka mimi na nisikilize basi kwanza, mpaka namaliza O level mimi nilikuwa nasoma science.
Kaka tuambie ulipata ngapi hesabu?
Umeelewa?
Kichokimbiza.
No. Ile nakuja naingia A level nikaja nikabadilisha. Nikaenda nikasoma ikabidi nibadilishe.
Umebadili kombi. David Felicia hesabu ulipata ngapi form 4?
Mimi majibu yangu ana Abdullah Mkenge. Mimi bana nayo majibu, majibu ana yako huku bwana. Wewe ulipata ngapi Betha bwana?
Dada hapa.
Mimi nakumbuka majibu hayakutoka namba kwa maana eti 50,
Ndio.
Ah, okay.
60.
Okay, F, A, B au nini?
Ilitoka nini? Herufi.
C.
C.
We, kwa kichwa kipi?
Kwa hiyo bwana, kiujumla
Wewe hesabu ulipata ngapi?
kaka mganga jigange.
Ngapi? F B.
Kiujumla tumeshajua hapa anachokera na Kikwete ni nini. Kwamba kianzii huko hata hapa tulipo ndani kipo. Tuendelee B7.
Sawa, lakini anasema kitanzi kipya cha mawaziri ni changamoto zilizokita mizizi kwenye wizara walikopelekewa wateule wapya waliohamishwa, silaha kuivaa, migogoro ya ardhi, Biteko katikati ya umeme. Anasema Rais Samia amekuwa akilalamika kuwa watumishi hawatekelezi majukumu yao hadi viongozi wa juu watembelee maeneo husika. Kwa hiyo kama Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akipata msaidizi atasaidia, yeye akipata huku mwenzake akapata kule, wanaweza kufuatilia mambo yaende haraka. Bali Mheshimiwa Rais ameamua kuimarisha Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki kwa kuongeza naibu waziri na katibu mkuu. Kwa hiyo katika hili wizara kutakuwa na makatibu wakuu wawili, mmoja atakayeshughulikia kipekee masuala ya Afrika Mashariki, Balozi Moses Kusiluka akizungumza hivyo. Lakini habari inasema Pima wenzake waenda jela miaka 20. Pima ndo nani huyu bwana Mkenge? Ana kipara fulani hivi.
Huyu Pima ni moja kati ya madaktari kule ambao ni watumishi wa serikali kule katika ni Arusha, ni mkoa jiji?
Sawa. Arusha ni mkoa, jiji la, lakini ni mkoa. Mkoa wa Arusha, lakini ni jiji limeteuliwa lile.
Ni mkoa. Sawa sawa. Ambapo kule Arusha alikuwa na wenzake jumla wako watatu, ni watumishi wa serikali.
Sawa. Ndio, ndio.
Sasa kesi hiyo ya kupelekea kuhukumiwa miaka 20 jela ni walikuwa wamehujumu uchumi na wenzake.
Na wenzake.
Kwa hiyo walikuwa ni watu ambao ikitokea rekodi ya miamala wanaiweka pembeni, yani haionekaniki kwenye system.
Na okay.
Kwa kama saa nyingine limekuja jambo fulani hivi masijala kule, au wanaenda katika watu wa procurement wale ugavi, kuna michezo fulani hivi inakuwa inafanyika. Kwa mwisho wa siku kuna rekodi ambazo zilikuwa zinapotezwa.
Okay.
Kwa kama ni jambo ambalo lilikuwa labda milioni 20, watu kule wanaweka 5.
Na okay. 15 wote na wanakugawana
Watu 15 wote wanachikichia. Kwa hiyo kuna uchunguzi umeweza kufanyika, umekuja umebainika kuna mwanamama jina lake litakuwa limemtoka na jamaa fulani wa kiume. Kwa hiyo mwisho wa siku wamekuja kubainika kwamba wamehujumu uchumi.
Chumi.
Kwa hiyo ni kesi ambayo ilikuwa imeenda muda fulani hivi, sio kama ni jana au juzi, kesi imeenda muda fulani hivi, muda kidogo, umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku ndio wameweza kuhukumiwa miaka 20. Kwa hiyo
Pima huyo, pima kapima naye kapimwa.
Pima kapimwa, pima kapima, afu
Naye
Kapima naye
naye kapimwa.
kapimwa.
akapimwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku angalizo kwa nyie ambao mko maofisini, ukijiona jamani una mkono mkono sio vizuri, punguza, utalishwa mtaa.
Sawa. Punguza. Sawa.
Pima iko ndani hivi ninavyozungumza.
Na wenzake
Na
Na
20.
wenzake.
wenzake.
Sawa. Habari nyingine inasema bunge lapitisha itifaki ya biashara kwa tahadhari. Habari nyingine inasema rais wa 8 ang'olewa madarakani na jeshi.
Huyu rais wa Gabon.
Nikwambie kitu Devi, miongoni mwa vitu ambavyo sisi ndo nakuja, miongoni mwa vitu ambavyo ni changamoto ambavyo sisi watu tunakimbilia, no, tuna lipo kundi linalotaka na yako liko kundi ambalo halitaki.
Hapa Afrika ambao tunaongoza sana kwa kuwatoa sana.
Ishu ya uraia pacha. Tazama David, asilimia sio 90 100 ya nchi zote ambazo zimeruhusu uraia pacha, rais sijui kutaka kupinduliwa, sijui waziri mkuu sijui kutaka nini, ni vitu vya kawaida. Kwa unakuta kama sisi migogoro haiishi, kwa sababu unakuta watu wametoka wameenda wamesoma, mtu kasoma nje, sijui kasoma Marekani na nini, akija hapa ana uraia kule, lakini pia ana uraia hapa.
Na migogoro haiishi katika nchi hizo.
Huyu mtu ni rahisi kuingiza watu katika cha
Hivi kuna vishawishi kutoka kule katika zile nchi ambazo wanazoenda kule afu wanakuja huku?
no, so vishawishi kwanza, exposure. Dave, umetoka umeenda Algeria.
Ndio.
Algeria umeiona the way, vitu vingi umeviona.
Vya kitofauti.
Unajua, of course hatuwezi kukidogosha ndani, lakini kuna vitu vingi umeviona vya Algeria na umeviona vya hapa ukiwa katika mizania wewe majibu, unajua.
Kuna kautofauti fulani kweli kweli.
Sasa wewe kuwa umetoka hapa, wewe ni raia Algeria lakini pia ni raia wa Tanzania. Tayari umeenda umesoma.
Na unaishi huko.
Unaishi huko na umekuja huku tena, kuna watu wengine wamesoma, bwana, huyu muda sasa hivi kwenda kuipambania nchi yetu haiwezekani, kuna hivi, mbona wenzetu hapa, mbona kupo hivi. Watu watoka huko wanaingia mtaani. Wakishaingia mtaani na kuna kundi la watu mbona mnalichukua, jamani tusikubali na nini na nini, nao wanajaa.
Choko choko.
Kaka,
Hapo.
hiyo usiombee. Usiombee kaka.
Hapo lazima hapo kuna masuala ya kupindua nchi hapo.
Nakwambiaje kaka, usiombee. Ndio maana bwana sisi ikija bwana wewe unataka uraia wetu, kaa na uraia wako. Kwa unakaa pale bwana, mimi Abduli Mshindo Mkenge, ni lakini nikiwa na akili zangu timamu. Na ukana uraia wa nchi hii, nachukua uraia wa nchi hii. Kweli kweli unarudia tena. Si yule
Kweli?
Kweli?
Skali. Ujue Kaliongala anahesabika kama ni Mwingereza sio Mtanzania.
Kwa hapa anaishi kwa nani, kwa vibali hapa.
Anaishi kwa vibali.
Du.
Kaliongala yule ambaye mtoto wa Sinza tu.
Sawa sawa. Ndio.
Lakini akija hapa anakuja yeye kama Mwingereza, aji kama Mtanzania.
Sawa. Habari nyingine nasema siri mauaji ya bilionea wa madini mwanamke Songea siku mwanae okay.
Mwanae. Yeah.
Siri ya mauaji ya bilionea wa madini mwanae Songea siku moja baada ya kuuawa mfanyabiashara wa madini Marwa Masese mwenye umri wa miaka 45 na mwanae John Masese mwenye umri wa miaka 28, dada wa marehemu Grace Marwa amesimulia mkasa huo akisema mdogo wake alikuwa amesaini mkataba wa shilingi bilioni 2 na alikuwa anasubiri fedha zake ziingie. Habari zaidi ni kurasa wa 3.
Nimesoma story, nimesoma ni story iliyojaa huzuni. Kwa sababu baada ya kuuliwa, kwa sababu inasemekana wapigwa na vitu vyenye ncha kali. Alafu gari walikuwa wanatembelea wakachukua zile maiti wakazitia katika zile gari. Alafu gari ikapelekwa kwenye korongo ili ionekane wale walipata
Korongo.
Ajali.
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 Lakini watu wamekuja kutazama, hapana, hii sio ajali. Yaani huwezi kupata ajali uka kwenye kichwa kuna kitu kama chenye ncha kali. Okay, basi tukubali hicho kitu chenye ncha kali kimetokea wapi?
Ndio. Afu watu wote waumie kwa mtindo mmoja.
Unajua bwana Devi, miongoni mwa biashara za kimafia basi madini. Akudadeki. Huwezi kumiliki mgodi wewe Devi ukawa mnyonge. Kwa sababu ujue madini ngumi nje nje, bastola nje nje. Biashara madini hiyo.
Ni hatari mzee. Sawa, niweke kando gazeti la Mwananchi nami nikamate gazeti la Habari Leo. Anasema moto jengo la wahamiaji wawawa zaidi ya watu 70. Shahidi apangua hoja mauaji ya dada wa bilionea Msuya. Mkurugenzi Arusha wenzake jela miaka 20. Samia aita maoni diara Samia aita maoni dira ya maendeleo, ajivunia miradi tamasha la Kizimkazi.
Kinapima hao. Kinapima hao.
SMZ ya msifu kutoa somo la upendo. Majaliwa aagiza alongeze watalii. Kinana alipongeza kuimarisha muungano. Habari nyingine nasema Nape aagiza papu ifikishe huduma za posta vijijini. JK akerwa wanafunzi kufeli hisabati. Ndio kile ambacho kizungumza Abdullah Mshindo Mkenge. Na habari ya mwisho, TPA yatangaza zabuni gazi za kontena da. Habari zaidi ni ukurasa wa 7, na hili ndilo gazeti lako Habari Leo.
Gwiji la habari nikimaliza hivyo na habari picha hapo unaona Kizimkazi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akihutubia hapa na baadhi ya viongozi mbalimbali wakiwa wanamsikiza kwa umakini. Nami nimalize hivyo.
Huyo ni Mheshimiwa Rais huyo.
Samia Suluhu Hassan, dokta huyu, mama huyu,
Ndio.
tunampenda sana, na niweke hivyo kando gazeti la Habari Leo, na nimkaribishe ndugu yangu Betha Mswaga ambaye leo hii ametupigia nguo za Kihindi ikiwa leo ni siku
Tucheze marehema sema
ya siku ya Ijumaa.
Tuchize marehema.
hapo unajua tucheze marehema.
Hii sio vitu vyake ujue mkenge hii. Leo ametusurprise ndugu yetu
Amesurprise kweli.
Sawa David.
vinametameta vinawakawaka. Kwema lakini huko.
Kwema kabisa.
Ukiona hivyo, hiyo ni maandalizi ya mtu kwenda kuibiwa.
Alafu leo siku ya biliani leo Ijumaa.
Nisikilize mimi. Ukiona hivyo, haya ni maandalizi ya mtu kwenda, unaibiwaje? Ndio vitu kama madashidashi nini?
Mapamba pamba nini mamweta mweta.
Si ndio hiyo madashidashi?
Kuibiwa nini sasa Mkenge?
Ah, we bwana usione watu wajinga wewe.
Karibu Betha.
Asante sana David Felicia na Abdullah Mkenge pamoja na Ali Upuju. Kwenye upande wa michezo kama kawaida yangu nina magazeti mawili mezani, Mwana Sport pamoja na Champion.
Kwanza umekipokea kijiti?
Kijiti nimekipokea kama ilivyo kawaida.
Haya.
Kweli?
Na ukirudishe.
Nitakirudisha. Sawa, anasema Mbrazil akomaa na winga wa Ases wajifungia kwa
Sawa, karibu.
Asaki Memosa au Benikramo.
dakika
Asek.
Aubin Klamo.
Yaani mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba katika dirisha ambalo limefungwa jana. Kuna vitu vingi hapo kati vikawa vimezungumzwa, sio mchezaji kuna imani za kishirikina na nini.
Na injuries na muandama sana.
Mchezaji amerudi kwenye mazoezi, lakini alikuwa na kikao yeye na mwalimu na dakika 30. Wamekaa wanajadili vitu, bwana inakuwaje, kwani shida ni nini? Of course na mchezaji naye ni kama anapata relief. Mwalimu anamuita, unazungumza hivi, unavyoona David hapa tunafeli wapi?
Ndio.
Au unavyoona hapa shida ni nini? Kwa hiyo ile inamfanya mchezaji kwanza anakuwa huru hata yeye kusema bwana mwalimu, mimi shida mimi sio kucheza au kucheza au kutokucheza. Lakini na mimi timu yetu kama tukiboresha, mimi ninavyoona tukifanya hiki na hiki na hiki na hiki, kiko tunaweza kukifanya tukaweza kusonga mbele.
Kusonga mbele. Sawa, anasema Yanga yeyote anakutungua. Mastaa wafunguka, Pacome bado kabisa.
Kilichotokea hapo ni ukiwatazama Yanga mechi 2 goli 10, lakini magoli ambayo yamegawanyika gawanyika.
Mechi tatu magoli 14.
Anasema
Kwenye ligi
Kwenye ligi.
kwenye ligi mechi 2 goli
Goli
mechi 2
10.
10.
goli 10.
Hayuko mtu ambaye akafunga magoli 4 peke yake. Labda sio kwenye mechi moja, hata hizo mechi 2.
Ndio.
Kafunga beki yao yao, sio kafunga Aziz Ki.
Aziz Ki, Musonda,
Kuna beki hivi hivi ni Dickson Job au Mwamnyeto?
Dickson Job.
Dickson Job.
Dickson Job naye kafunga. Kwa hiyo kila mmoja katika timu, of course hajafunga wachezaji wote, lakini magoli yamegawanyika. Ndio maana nasema Yanga yoyote na kutungua. Master afunguka, Pacome ndo bado kabisa.
Kabisa.
Na ndio maana kuna kauli moja alizungumza afisa habari wa Yanga hiyo hiyo ALLY Kamwe, alisema Yanga hii na Yanga ile iliyopita kama zinakutana leo hii, Yanga hii inafunga goli 4.
Kamwe. Bado mimi siamini, lakini
Na kwa nini alizungumza vile?
Yanga ile inafungwa goli 4.
Sio kwamba ile inafunga goli 4. Kwa sababu gani alizungumza hivyo? Yanga ile ilikuwa ikimtegemea zaidi Fiston Kalala Mayele.
Mayele.
Asipofunga Mayele palikuwa hapapatikani goli.
Pagumu, pagumu.
Na hata hivyo pia Mayele alipokuwepo Yanga ilikuwa ifungi idadi kubwa ya mabao, na ndio maana ukiona msimu uliomalizika pamoja kwamba Yanga amekuwa bingwa, lakini timu ambayo imefunga magoli mengi ilikuwa ni Simba Sports Club.
Ya mabao.
Simba.
Kama ingetokea uwiano wa point, maana yake leo hii Simba ingekuwa bingwa.
Unajua Dave, nikwambia tofauti ya Yanga ile na Yanga hii. Tofauti ya Yanga Mayele na Yanga hii. Tofauti na ile sehemu moja. Hofu. Yanga hii unajua ni hatari, lakini unajua haimtishi mtu. Hii. Na ndio maana ukuta Yanga hii sio maana KMC, yani
Ngoja kitu kimoja Mkenge. Unaposema kwamba hofu haimtishi mtu, huu ni mwanzo wa ligi. Hii mwanzo wa ligi, hii ndio kwanza mechi mbili.
Tunapaswa nisikilize David.
Inamtishaje mtu? Kwa hiyo maana yake inapoendelea kushinda idadi kubwa ya mabao, hofu itakuja.
Tunapaswa kuzungumzia kwa hiki tulichokiona.
Lakini sasa hivi tuseme kwamba hofu ni mapema.
Umesikia Upuju? Tunapaswa kuzungumzia kwa hiki ambacho tumekiona. Hiki tumekiona.
Ndio.
Hiki.
Magoli 10 haimtishi mtu.
Ani hujanashindwa kunielewa. Tunapaswa kuzungumzia David kwa hiki tulichokiona. Yanga hii inafunga mabao mengi tofauti na Yanga iliyopita. Lakini Yanga hii yani haina ile fear factor. Ndio maana unakuta umeona KMC. KMC wa Yanga msimu uliopita. Mpira umeanza watu wanaanza nyuma. Yaani bwana hapa kuna tusilete masiala. Jambo la kwanza linalojia kwenye akili yao kujilinda. Kwa sababu fikiria Dave, kuna timu imefungwa 5 kama wale nane wale wamefungwa sasa. Lakini umekuja KMC Wamekuja kucheza mpira. KMC kafungwa 5 na Alliance kafungwa 5, lakini kaje Tanzania na kaja kucheza mpira. Yaani hawaji na ile mindset bwana, tukifanya sasa zitaingia 10. Lakini kuna ile Yanga iliyopita cha kwanza kabisa kuna deki. Yaani mimi ninapojua mimi tutakaa na wachezaji mnapeana mikakati bwana, si yani kwamba kitu. Mimi binafsi nitatembea na huyu, nitatembea na huyu, nitatembea na huyu. Sio maana hiyo mikakati ambayo inaanzia kwenye mazoezi au kwenye nini. Lakini unakuta
Na Mkenge katika kutengeneza hofu, mimi nitakuwa bado naendelea kubishia. Kwa sababu gani? Mwanzoni mwa ligi kila timu inakuwa haina hofu na mwenzake.
Ndo Devi unashinda kuelewa.
Mpaka ligi changanye.
Yaani upuju mimi nazungumzaje? Kwa hiki kitu tulichokiona. Kwani subiri, kwani watu wanavyosema Simba haina kasi au wanavyocheza nini ile? Yaani yani wanacheza kawaida. Umeiona wapi Simba? Si katika mechi hizi. Okay, labda tunaamini Simba labda ndio itakuwa vile mpaka mwisho wa msimu. Au labda kasi ambayo anaanza nayo itakuwa
Na ndio maana nikakwambia hivi, hata sasa hivi kuna timu nyingi sasa hivi kama ilikuwa inahofia Simba, haitaihofia kwa sababu namna ambavyo imeiona
Ndio tunapaswa kuzungumza David Felician B7 Mzee Zengwe kwa tulichokiona.
Sawa, Mkunga anasema imefichuka. Hebu sema imefichuka David.
imefichuka
Bwana katiba ya kuhamisha mabadiliko ya Simba. Namuona hapa rais wa heshima huyu.
katiba. Hebu tumuone.
Mo Dewji.
Na mawani yake mekundu.
Tajiri.
Haya mawani huwa achagi haya.
Sawa, anasema JKT Queens ilistahili
Lakini hapo lazima tujue hapo Mo anahusika vipi na katiba kukwama hapo.
No, yeye ndo mwekezaji, yeye ndo mwekezaji.
Abdul Mkenge hapo.
Kwa hiyo jambo la uwekezaji kuna vitu vingi vinapaswa kupita katika njia yake. Ili wewe unachokuja ukiwekeza na chenyewe kisionekane kama kina mkwamo mkwamo.
kina mkwamo.
Lakini ukishaona katiba ya kuhamisha mabadiliko ya Simba, ina maana bado masuala ya katiba hayapo katika njia iliyonyooka.
Hivi Simba uchaguzi wake mkuu lini?
Simba sio uchaguzi hivi ni mwaka jana. Mwaka jana mwanzo mwaka huu.
Walifanya uchaguzi hadi kweli kabisa, walifanya uchaguzi.
Yeah.
Katiba ndio haijabadilika. Sawa.
Sawa, David anasema JKT Queens ilistahili ndoo ya CECAFA. Bares ajipa siku 26 Mashujaa. Mwanamichezo, hilo ni gazeti la Mwanasport. Sasa tukamate gazeti la Champion, anasema kigogo Simba, Yanga pigeni kelele, sisi tunabeba makombe.
Kigogo Simba nafikiri anazungumzia, atakuwa anazungumzia rais wa heshima huyo. Au kama sio yeye
So
Try again bwana huyu.
au try again huyo.
it's again.
Try again huyu.
Try again anasema nyinyi pigeni kelele. Sina baba.
Sisi makombe.
Mwenyekiti wa bodi.
Ana hoja kwa sababu kama ameanza na ngao jamii, manake huo ni mlango, huo ndo mwanzo wa kwenda kukusanya vikombe, na kama anao tayari ngao jamii, imani yake pengine anajua kwamba sawa, ninyi mnaanza kwa kupiga makelele, lakini sisi tunacho kikombe cha kwanza kipo kabatini, na mwisho wa msimu huwezi kujua, tunaweza tukachukua kombe la ligi kuu, tukachukua
Ndio. Ndoo zote nyumbani.
Msimu ni safari ndefu sana. Kwanza tupo kwenye mechi ya pili.
msimu ni, na ndio maana amesema nyinyi pigeni kelele.
Ndio. Nyie pigeni kelele. Yaani sisi tutafunga tu. Anasema huku usajili ukifungwa, Gamondi ashusha nondo 5 Yanga, amuondoa Skudu, awaonya walioitwa Taifa Stars.
Hiyo ni makala ambayo ameandika mwandishi mwandamizi wa Global Publisher Molandi Wilbert. Kwa mtu akitaka apate uhondo.
Amepania mtafurahi Yanga. Fabrice Ngoma amtumia salamu.
Kwa Fabrice Ngoma na Max wana nani hapa?
Wanabato.
Na kiukweli mimi nizungumze katika uhalisia, sio kishabiki wala sio nini. Ukitazama Max na Fabrice Ngoma, Max mpaka hivi sasa gari limewaka. Kwa sababu yote hawa ni wageni katika ligi yetu, afote hawa ni Wakongo. Lakini ukiuliza nani ambaye amewaka na nani mpaka hivi sasa yupo kwenye trending, yupo katika midomo ya watu, ni Max Nzengeli. Kwa sababu ukiangalia idadi ya magoli, ukiangalia namna ambavyo anacheza kwa kasi,
Max Nzengeli.
Max amefunga magoli mangapi?
mpaka sasa ana magoli matatu.
Matatu.
Ya, ana magoli matatu. KMC amefunga goli moja, Skudu amefunga magoli mawili.
Mimi nafikiri kila mmoja kwenye nafasi yake amefanya vizuri. Kwa sababu ukimtazama Ngoma kwenye nafasi yake mpaka sasa hivi alishafunga magoli mawili. Na position yake labda haimruhusu yeye kufunga kwenye nafasi yake. Same Max kwenye nafasi yake pia naye amefanya vizuri. Kwa hiyo kwangu mimi tukiweka katika mizania, kila mmoja afanya vizuri katika eneo lake.
Kweli kabisa Mkunga.
Ngoma ana magoli mawili, moja.
Mawili.
Ngoma na magoli mawili
Moja alifunga
kwenye ngao ya jamii nini, sorry, kwenye nini Simba Day dhidi ya Power Dynamo.
Simba Day huwezi kuhesabu kama goli bwana.
Sasa ukirudi huko hata huko Max ana magoli. Mimi nimehesabia magoli ya ligi.
Ya ligi.
Kwenye mashindano.
Magoli mawili, Max ana magoli matatu.
Okay, kwa alipaswa kuhesabika ile goli.
Ni ligi au labda michuano
Mimi nimezungumzia ligi. Sasa Max hajafunga, wewe Max nani amefunga hata kwenye mchezo ile michezo miwili ile ya nani ile ya klabu bingwa ile dhidi ya Asas. Max amefunga magoli.
Anatokea hesabu sio mbaya.
Lakini mimi nimeangalia kwenye ligi. Kwenye ligi mpaka sasa magoli matatu.
Kwa sababu hata yeye mwenyewe mpaka sasa hivi anahesabu ana magoli mawili.
Sawa, Devi na Mkunga bwana, hawa nao kama wana bato hivi siwaelewi elewi. Anasema Kramo ampa jeuri Mbrazil Simba, Robertinho.
Urejeo wake ni kama kuna mlango fulani hivi Robertinho ameenda kufungua baada ya urejeo wa Aubin Kramo, kwa sababu inaenda kumuongezea kitu.
Sawa, ni kweli.
Yeah.
Sawa, Robertinho aingia anga za Gamondi kisa Fei, Julio amkingia kifua kocha Stars.
Kocha Stars. Yeah.
Sawa, hilo ni gazeti la Champion mwanamichezo. Kama kawaida nilikuwa na magazeti mawili, Champion pamoja na Mwanasport. Kituo nimeweka
Tunawashukuru GSM, wanahusika na mavazi, wanahusika na vifaa vya ndani, wanahusika na vitu vingi vingi, wanahusika na vitu vya mazoezi, baskeli.
Sawa.
Madashadashi unayoona leo haya, tutakuvalia dada yako, ndio kuna mtu anataka kumuibia, yanapatikana hapa.
Madashdash. Hapa.
Kanzu unayoiona hii inapatikana hapa. Lakini pia tunashukuru Clear Optics. Hawa ni watu wengine ambao wanakuja kwa kasi sasa hivi katika masuala ya tinted
Accessories.
Mionekano.
muonekano. Kioo kwa ujumla ni muonekano.
Katika swala la muonekano.
Kwa hiyo tunashukuru Clear Optics na GSM. Yep.
Bye bye.